Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, ni matumaini yangu mzima wa afya popote ulipo. Karibu katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Naam, bado tunaendelea na asbabu almashakili zaujia, sababu zinazoleta migogoro na matatizo katika ndoa. Nadhani kama unafuatilia vipindi vyetu vizuri, tulizungumzia sababu moja ambayo hiyo inakuwa inapatikana ndani kabisa ya chumba. Sababu hii ni khajal, aibu feki inayokufanya wewe mwanamke usifunguke, usijiachie na halikadhalika mwanamume. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita pia tulizungumzia swala la alqubla, lile busu lile, tukalizungumzia linafanyika wapi, tukalizungumza kwenye madomo mawili. Halikadhalika busu lile, halikadhalika vile vile linafanyika katika vile vidubasha vile ambavyo viko katika kifua cha mke hata mume, vile vitumba vile katika matiti. Halikadhalika busu lile linafanyika katika tunaita njewe. Njewe ni hivi vinyama vya masikio, na halikadhalika maeneo yale ya kitovu. Kazi kwako, nenda kafanya, alafu utanambia, utamuona mwenzako atakuwa katika hali gani, na huyo mwenzako naye atakiwa vile vile ajiachie. Raha ikipatikana lazima mtu uonyeshe hisia za raha. Naam. Kwa hiyo la yanbaghi an takhjala zawja, haitakikani mwanamke kuwa na aibu feki yani ya kuonyesha mambo ambayo zile hisia ambazo anazipata kwa mumewe. Lazima azungumzie yani azungumze kwa hivi au vile. Kuna maneno yanazungumzwa pale. Kwa hiyo kila mmoja yeye mwenyewe anajua atazungumza nini, lakini tutakuja kuyazungumza na sisi ya kwetu kukupa elimu zaidi kwamba ukisema hivi mumeo atafurahi, ukisema hivi mkeo atafurahi. Gharibu jiddan alkhajalu walhayau shadid min azawja hatta ba'da mururi 10 sanawat ala zawajihima. Ni kioja, ni ajabu, inashangaza kwa mwanamke kuwa na haya feki, kwa mwanamume kuwa na haya feki. Watu pengine washapitisha hata miaka 10 katika ndoa yao, lakini bado wamebaki pale pale, wanafanya mambo ambayo kwa kweli watu kila mmoja aumia, lakini kumwambia mwenzake pia anaona haya. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, haya ni mambo ambayo hayafai. Aljinsu laisa kullu shay'in inda arrajul. Hal kadhalika mpendwa mtazamaji, hasa wewe dadangu mamie Sheghele, inatakiwa ujue kwamba hii shughuli au kadhia au ile jambo la unyumba sio ni la mwanamume peke yake. Maana mara nyingi ndivyo ilivyo kwamba mwanamke amelala katulia tu, mambo yote ayafanye mwanamume. Hapana. Arrajulu laisa alatu jinsia, mwanamume sio chombo cha kufanyia mambo ya nani ya unyumba, kwamba yeye tu ndio chombo kinachotumika pale mwanamke ametulia. Hapana. Inna alaqata zawjia wal jinsia alaqatu mutabadila. Mambo ya unyumba haya, mambo ya kitandani ni mambo mutabadila, ya huku na huku. Ni kama vile unavyoambiwa na mwenzako I love you, na wewe ukarudisha ukasema I love you too. Sio I love you more than, sio Waingereza wenyewe, mimi sijui, ndio hivyo hivyo, mtanielewa tu. Kwa hiyo sisi Oasis TV kutokana na maudhui kama hizi tunawaambia kwamba tuna jambo letu. Tuna jambo letu katika maudhui kama hizi, tufuatilieni sana. Mtakuja mtajua jambo letu ni lipi. Kwa hiyo mambo haya inatakiwa famaratan azawju yakunu huwa almanih wazawjatu hiya alakhidha. Mara hii mume anakuwa ndiye mtoaji, mke anakuwa ndo mpokeaji. Na mara nyingine mke anakuwa ndo mtoaji na mume anakuwa ndo mpokeaji. Mambo ni huku na huku, sio umetulia tu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, usiwe hivyo. Ala alaqatu zawjia yatabadalu baina alhuquqi walwajibati. Maisha haya ya ndoa, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya unyumba, mume na mume wanabadilishana. Hata katika haki zile za ndoa wanatakiwa wabadilishane. Mume ni msimamizi wa nyumba Ndiye anayetakiwa atoe chakula, ndiye anayetakiwa aangalie hali zote za pale nyumbani, usalama wa nyumbani wa maisha ya ndoa. Na mwanamke naye anatakiwa awe mtiifu kwa mumewe, mwanamke naye amtulize mumewe, maana hakuna wa kumtuliza mume zaidi ya mwanamke. Almuasharatu zawjia, haya mambo ya unyumba, haya mambo ya mahusiano haya ni miongoni mwa sababu muhimu sana. Yani nikikusudia tendo la ndoa ni katika sababu muhimu sana zinazohakikisha upendo na utulivu na kuoneana huruma katika nyumba na kuoneana huruma kati ya mume na mke. Lianna ishbaa algharizati alfitriya, kwa sababu kushibishana haya mambo ya kimaumbile, mambo ya kimatamanio, watu wakashibishana, mtu akamfanyia mwenzake mambo akashiba, mke akamfanyia mumewe mambo akashiba, hana khajal, na mume naye akamfanyia mkewe mambo akashiba, hana khajal. Jambo hili linazifanya nafsi zitulizane, mtu apate raha ya nafsi. Kashakula ubwabwa kamaliza, kahangaika kuna huku, usiku anapata chakula cha usiku, anatulia roho yake. Ndio maana unaona watu wakishamaliza jambo kama lile, kwa wale ambao wameoa, baada ya hapo watu wametulia kimya, raha kabisa, kila mtu mwepesi, katulizana, yani kama vile kaachiwa kitu gani vile. Hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini na vikorokoro hivi lazima viwe, kila kitu kina vikorokoro vyake. Samaki ukimpika supu yeye tu haikolei, lazima kuwe na vitu pale vinaingizwa pale. Mchuzi bila ya chumvi utakolea? Vile ndio viungo vile, nyanya kidogo, kuna pilipili hoho, kuna na haya mambo ya kwenye ndoa kitandani pale yataka hivyo. Naam. Hal kadhalika vile vile yu'ti zawjaini quwwatan dafi'atan nahwa al-amam, watu wakifanyiana mambo mazuri, kila mmoja akashiba, anapata nguvu ya kuendesha maisha yake vizuri. Watu hawarudi nyuma, watu wanakuwa wanasonga mbele pamoja na utulivu wao na kujenga familia zilizokuwa bora. Naam. Na kinachofuatia hapo tena, kama kitu kile kimefanywa katika kiwango kinachotakikana, basi atakujichunga kutapatikana, mtu hatotoka nje kwa sababu ameshiba, kile anachokitaka amepata, awe mke awe mume. Hali kadhalika hili jambo likifanywa katika kiwango kinachohitajika, hakuna khajal, basi watu watakuangalia angalia watoto wa watu macho mia mia, akipita angalia mtoto ule, angalia hivi. Pia haya yatafanyaje? Macho yatahifadhiwa, wal aradhu wal anfus, heshima zitahifadhiwa, zitapatikana, na vile vile nafsi pia zitahifadhiwa, maana hakutopatikana mambo ya ajabu ajabu, mara mtu kafumaniwa kule kapigwa kisu, mara huyu sijui hivi, kwa sababu ya hili jambo hili. Hili jambo kama tulivyozungumza nyuma kabisa kwamba hili jambo linaangamiza. Matatizo ya kwanza makubwa yalitokea kwa sababu ya jambo hili kati ya watoto wale wanani wa Adam alayhi salam. Kwa jamani, watu wajiachie, watu wafunguke, wasiwe na khajal, wasiwe na haya feki, kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishie hapa, tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.